Naam, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi na karibu tuendelee kama tulivyokuambia wakati tunafungua matangazo haya kwamba tutazungumza zaidi kuhusiana na fursa ambazo zinapatikana katika Baraza la Taifa la Uwezeshaji wa Wananchi Kiuchumi, lakini wakati huu ambao wanajiandaa kufanya maonesho makubwa ya kuonesha mifuko mbalimbali ya uwezeshaji wa wananchi kiuchumi ambayo inatarajiwa kufanyika mwezi ujao kule mkoani Kigoma, na tutafahamu zaidi kwa kina pia fursa mbalimbali ambazo wananchi wanazipata katika baraza hili la Taifa la Uwezeshaji wa Wananchi Kiuchumi, na tunaye hapa katibu mtendaji wa baraza Beng Issa kuzungumza mengi zaidi kuhusiana na haya. Karibu sana mama.
Asante sana.
Habari za Baraza la Taifa la Uwezeshaji wa Wananchi Kiuchumi?
Nzuri.
Naam, labda pengine tuambie kwa ufupi tu kazi ambazo baraza linafanya.
Asante sana. Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi ni taasisi ya serikali ambayo ilianzishwa mwaka 2004 na ilianzishwa baada ya kutengenezwa kwa sera ya uwezeshaji, ambayo sera hii pia ilitengenezwa mwaka 2004 na ilianzishwa baraza ili kusimamia utekelezaji wa sera hii. Na kazi kubwa ya baraza ni kuhakikisha kwamba utekelezaji wa sera unafanyika.
Ndio.
Sera ya uwezeshaji wananchi kiuchumi ni sera ambayo ni mtambuka. Inatekelezwa na sekta mbalimbali, sekta zote za kiuchumi zinatekeleza sera hii ya uwezeshaji. Sekta za kilimo, sekta ya ardhi, sekta ya fedha, sekta ya uwekezaji, sekta ya viwanda na biashara na kadhalika. Kwa hivyo sisi kazi yetu kubwa kama baraza kwanza ni kuhakikisha tunatengeneza mikakati, tunatengeneza miongozo, tunakuwa ni chachu ya kuhakikisha mambo ambayo tunataka yafanyike yanatokea. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo tunayafanya kama baraza. Yeah.
Sawa sawa.
Na watu gani pia makundi yapi ambayo mnayagusa moja kwa moja katika hili?
Naam.
Yeah, makundi ambayo tunayagusa yako mengi. Kwa mfano nilivyosema kwamba tunafanya kazi kama chachu. Tunafanya kazi mara nyingi tunafanya kazi moja kwa moja na vijana kwa sababu tunajua kwamba vijana ndio tunawategemea kwa taifa la kesho, pia na wanawake. Lakini sera, miongozo yetu mingi na mikakati yetu mingi pia inaingia moja kwa moja kwenye taasisi mbalimbali. Yaani kwa mfano taasisi zote za serikali. Sisi lengo letu ni kuhakikisha kwamba Mtanzania anapata fursa. Kwa hivyo serikali inapowekeza, kwa mfano, inapofanya uwekezaji wowote kwenye mradi wowote, tuna miongozo ambao tumeutengeneza kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata ajira, Watanzania wanapata kazi, kwa maana ya kwamba zabuni zitakazotolewa kwenye ule mradi wapewe kampuni za Kitanzania, lakini vile vile bidhaa za Kitanzania. Kwa mfano bidhaa zote ambazo zinazalishwa Tanzania kama zipo Tanzania, mkandarasi asinunue bidhaa kutoka nje. Hii inasaidia sana kuhakikisha kwamba viwanda vyetu vinaendelea kufanya kazi vizuri na kuajiri watu wengine na kutanuka. Nikisema hivi nina maana ya kwamba miradi kwa mfano kama ya ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere la umeme, miradi ile au ujenzi wa reli ya kisasa, miradi ile inapotekelezwa na tunaposisitiza kwamba bidhaa zinunuliwe ndani ya nchi, imekuza sana viwanda vya ndani, viwanda kama vya sementi, viwanda kama vya of course uchakataji wa kokoto, mchanga na kadhalika. Lakini viwanda vya chuma, ujenzi wa SGR umeongeza sana viwanda vya chuma hapa nchini. Wakati tunaanza kujenga ile reli tulikuwa na viwanda chini ya viwanda 4 hapa Tanzania, lakini sasa hivi tuna viwanda zaidi ya 10 na vimepata kazi sana kwenye ile reli na vimepata pia uwezo wa kutengeneza vyuma ambavyo vinatakiwa kujenga kwenye reli. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tunaona ni muhimu sana katika kupanua uchumi wetu kwa kuhakikisha kwamba wadau mbalimbali na sekta mbalimbali zinahusika katika kufanya mambo mbalimbali. Yeah.
Sasa na haya makundi sasa unajua taarifa ni muhimu sana. Watu wanaweza wakawa wanasikia kuhusu Baraza la Taifa la Uwezeshaji wa Wananchi Kiuchumi, lakini pengine inaweza ikawa ni nafasi kwao, kwa sababu huko hapa kujua namna ambavyo wanaweza wakazi access moja kwa moja zile fursa ambazo nyie
Hizo fursa.
Kuzifikia hizo fursa.
mnazitoa.
Sawa sawa. Sawa. Sasa kwa mfano kupitia kwenye mifuko ya uwezeshaji. Mifuko ya uwezeshaji wananchi kiuchumi iko mingi. Tunazungumzia mifuko zaidi ya 70. Na hii mifuko 10 ni ya sekta binafsi, ambayo mifuko ya sekta binafsi kuna ambayo inatoa mikopo moja kwa moja kupitia either NGOs, ambayo sio mingi sana, lakini mingi ya sekta binafsi iko kwenye mabenki. Kwamba mfuko unawekwa benki ili kusaidia watu kwenye sekta fulani wakitaka mkopo waweze kuupata kwa urahisi bila masharti magumu ya benki.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni baadhi ya mifuko, lakini kuna mifuko ambayo iko huko serikalini sasa.
Mifuko iliyopo serikalini ni mingi, iko zaidi ya 60, ambayo yenyewe kuna mifuko ambayo imelenga vijana na kama mnavyofahamu pia kuna mpango ule wa halmashauri, maana ule sio mfuko, ni mpango wa halmashauri wa 10%.
Mkono yenyewe pia inaingia humo.
Na yenyewe inaingia humo humo kwa sababu sisi tunasimamia mifuko yote na programu zote zinazowezesha wananchi kiuchumi. Kwa hiyo watu wanaonisikiliza hasa vijana, vijana wametengewa mambo mengi sana kwamba wana fursa yao peke yao kupitia halmashauri, lakini kuna mfuko wa vijana ambao uko ofisi ya Waziri Mkuu Kazi na Ajira ambao unasaidia vijana. Ili vijana waweze kufaidika kupitia ule mfuko ni lazima wawe kwenye kikundi au waanzishe chama cha ushirika. Then watapata mkopo hata kama wanaanza biashara. Watakuwa na fursa ya kupata mkopo kupitia mfuko wa vijana. Lakini
Hiyo wengi hawajui, wengi wanajua tu hizi halmashauri.
ni kweli mfuko wa vijana kwenye uko kwenye ofisi ya Waziri Mkuu na unasaidia sana vijana.
Halmashauri asilimia.
Na pale ofisi ya Waziri Mkuu Kazi na Ajira kuna mpango mwingine ambao huu ni mpango tunauita kwa sababu ni mpango wa kuongeza ujuzi kwa vijana, ambao huu mpango unatenga fedha na fedha nyingi tu kwa mwaka zinawasaidia vijana ili vijana wanaotoka vyuoni waweze kuingia kwenye internship.
Ndio.
Kwa hiyo ule mpango unawapanga vijana ambao wanaenda kujiandikisha, wanajiandikisha kupitia website ya ofisi ya Waziri Mkuu www.jobs.go.tz, ambapo wakiingia pale wakishajisajili, ukitoka tu chuo kikuu ndani ya miaka 5 unakuwa una uwezo wa kupata hiyo fursa.
Ndio.
Kwa hiyo wale wakijiandikisha pale ofisi ya Waziri Mkuu wanakuwa wanaweza kuwapangia kazi. Aidha wanaweza kuwaleta hapa Azam au wanaweza kuwapeleka kampuni yoyote binafsi, wizara yoyote, taasisi yote ya umma. Na wanachukua vijana wengi. Na wale vijana wakishapangiwa kazi, serikali inawalipa pesa shilingi 150,000 kwa mwezi. Kwa hiyo ile ni fursa muhimu sana. Kijana anapelekwa kwenye kazi, anakaa kwa mwaka mmoja, serikali inamlipa. Akiwa pale anakuwa anapata uzoefu wa kufanya kazi na vile vile anaweza kupata kazi kama ikitokea. Kwa hiyo unajua mara nyingi ukikaa na mtu unaweza ukampenda ukamchukua. Kwa hiyo vijana wengi sana wamefaidika na hiyo fursa. Fursa nyingine ambayo iko kwenye ofisi, kwenye hiyo Wizara ya Vijana kwa vijana ni fursa ya kuongeza ujuzi kwa vijana ambao wanafanya tayari shughuli mbalimbali. Kwa mfano, kuna vijana ambao ni mafundi, labda ni fundi umeme, ni fundi gari, ni fundi ujenzi, lakini amefundishwa tu na ndugu yake, hakusoma. Kwa hiyo wizara ile inawachukua wale, inawapa crash program kwa kupitia VETA, ambayo ile crash program inawafanya baadaye wapewe vyeti.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sasa kabla tujamaliza katibu, tuambie kuhusu maonesho ambayo mnataraji kuyafanya hivi karibuni ya kuwaonesha sasa wananchi mifuko yote na fursa zote hizi ambazo zinapatikana.
Asante sana. Tunategemea kufanya maonesho haya mwezi ujao, mwezi wa 5, kuanzia tarehe 21 mpaka tarehe 27 pale mkoani Kigoma.
Ndio.
Maonesho haya yataleta pamoja mifuko yote ambayo nimeitaja. Nimesema kuna mifuko mingi sana. Kuna mifuko kwenye wizara za nishati, kuna mifuko wizara ya kilimo, kuna mifuko wizara ya ardhi, kuna mifuko wizara ya fedha. Wote tutakuwa pale Kigoma kwa siku 7.
Ndio.
Na katika hizo siku 7 mifuko pamoja na program wataonyesha shughuli ambazo wanazifanya na watatoa pia huduma. Na tunategemea mgeni rasmi awe Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye atakuja siku ya kilele, na siku hiyo ya kilele Mheshimiwa Waziri Mkuu atatoa mikopo kama mfano wa kuonyesha kwamba hizi ndio shughuli ambazo tunazifanya. Kwa hiyo kuna baadhi ya mifuko itakuwa na mikopo yake, mikopo ile mikubwa mikubwa kama ya matrekta na kadhalika wataitoa pale.
Ndio.
Lakini vile vile kwa mkoa wa Kigoma na mikoa ya jirani kama Tabora, Rukwa, Kagera, Geita, Katavi, watakuja na wajasiriamali wao ambao wamefaidika na ile 10% ya halmashauri.
Naam, shukrani sana. Tunasubiri bila shaka ikifika siku yenyewe tutaongea zaidi kuhusiana na tukio hilo.
Sawa sawa.
Asante sana kwa kuja na karibu tena wakati mwingine.
Asante. Asante sana.
Naam, ni Mama Beng'i Issa, katibu mtendaji Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, tukizungumza naye kuhusiana na fursa zinazopatikana lakini pia maonyesho ambayo yanatarajiwa kufanyika mwezi ujao kuanzia tarehe 21. Tunaendelea na mengine mengi muda si mrefu. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.
Azam TV, burudani kwa wote.